Economy Beats kwenye Clouds ndo mpango mzima, and right here with me niko na Chris Tibenda. Chris Tibenda ambaye ni mkali wa MMA, maana yake ni Mixed Martial Arts. Last week uli make headlines baada ya ile pambano lako ambalo lilikuwa in Uganda.
Yeah.
Just in case kwa wale ambao hawafahamu Mixed Martial Arts ni nini, then Chris tuambie kwanza kabla sijaendelea mbele.
Mixed martial arts ni kama tuseme ukinunua zile juisi ya tropical, unajua ndani kuna mango, hapa kuna passion.
Mchanganyiko fulani.
So mixed martial arts unachanganya zile kickboxing, boxing, wrestling, jiu-jitsu, Muay Thai zote.
Kickboxing. Unamalizia humo ndani. How old are you?
Na miaka 23.
23. So kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba uli make headlines kwenye blogs tofauti tofauti, kwamba ulikuwa unapambana pambano hilo in Uganda na ukamshinda mtu kwa ngumi fulani pale kati. Mi nataka kujua kwa sababu kwangu mimi kwanza ni jambo la kwanza kuliona, sio la kwanza in Tanzania sijaliona sana. Na Chris tunapishana hapa na pale kwenye kazi tofauti, lakini sikuwahi kujua kwamba unafanya hiyo kazi, unafanya hayo mambo ama unafanya hiyo talanta.
Ndio. Yes. Yeah.
But nataka tuangalie kibiashara zaidi baada ya pale, ama while you are practicing MMA, nini ambacho unapata mwisho wa siku, na hii tournament walikulipa vipi?
Yeah.
In Tanzania, does this tournament pays?
Ah, okay. So nianze na swali ya kwanza.
Kokote kule, kokote.
Kwenye issue ya pesa, unalipwa per fight. So ukifungwa bado unakulipa.
Ah, okay.
Yes, lakini ukishinda unapewa bonus. Kwenye tournaments zingine ukishinda pambano lako was the best, unapewa na hela juu yake.
Yeah, okay.
Yes, so inategemea na which tournament unaenda. Yes, lakini at least for me muda nilishinda nilipata hela ya ushindi and nilirudi tu nyumbani. Tukirudi kwenye tuseme tukileta hii tournament hapa Tanzania, inaweza mchezaji atashinda hela, lakini tukiendeleza ndo tunaweza kutengeneza hizi championships, tunaweza kupata sponsorships, endorsements, and then unaweza hata kutengeneza link between tournament yetu na the international stage, kwa sababu ukienda hata the US kuna mapambano mingi, ukienda Europe kuna mapambano mingi, kila wiki kuna pambano.
Okay. So it pays at least, lakini nje.
Ndio.
Okay.
It pays you, hata nje unalipwa the fight, alafu unalipwa streams pia. So ukiingia during this time watu wengi wakuwa wanaangalia, so unalipwa for the people who are watching your fights pia. Inaitwa pay per view. So unaweza kupata hata percentage ya hiyo yeah, kwenye streaming.
Kwenye streaming, digital wise.
Yes.
Okay. Na wewe ulipokuwa una practice the MMA in Tanzania, what was the whole point? Kwa sababu unajua Tanzania hichi kitu ni kigeni. How would you make your money?
Mimi nilivyoanza it was a hobby. And hii hobby ilianza baada ya kupigwa na majambazi. Unaona? So watu wamenipora, wamenipiga, walinichana, walichana nguo na uso.
Oh, pole.
So for one week unajiona umechanika, umevimba. I had to find a way kujifunza. At least siku nyingine iko kitu kikitokea tena, siwezi kuumia lakini naweza kuumiza.
Okay.
Yeah, so baada ya hapo nilianza kufanya boxing. Lakini because of boxing nilikuwa sina hata mwalimu. Unajua unamuita mshikaji, unavaa, tuingie pap pap, unapigwa, unampiga, lakini baada ya hapo unaondoka zako nyumbani unahisi ah, yeah, mimi najua kupigana.
Hebu nikung'ute one time.
Kumbe haujui kitu chochote, hata teknika haujui, mazoezi hauna.
Yeah.
Yeah. Baada ya hapo niliacha kufanya hayo mazoezi and then niliingia kwenye rugby. At least kwenye rugby kulikuwa kuna mwalimu, kuna watu wanakusaidia, ah, itabidi ufanye hivi hivi na hivi.
At least, yeah, ina. Yeah.
Yeah. I was consistent in rugby until one day nilikuwa naenda training afu nilimuona mtu anaendesha baiskeli alafu nyuma yake alikuwa amebeba boxing gloves. So nilimkimbiza huyu jamaa, 'Cause kama anaenda sehemu afu na hizo boxing, itakuwa anaenda kujifunza kupigana pia. Luckily nimeona hiyo sehemu walinichukua vizuri, and then nilikuwa najifunza, nilikuwa nataka nijifunze kama stress relief. Unatoka kazini, una stress za maisha, unazitolea wapi? Unazitolea huku.
Kwenye mangumi tena unakung'utana, mpaka unakaa sawa.
Eh, ndio. Ukitoka uko sawa. And then the issue about my gym is that gym yangu kulikuwa kuna wapiganaji tu, sio wale watu wanakuja kufanya leisure. Unajua hii ni hobby. So from there unaanza kupata hiyo training za wapiganaji, ile lifestyle ya mpiganaji, and then by effect wewe mwenyewe unakuwa mpiganaji. And I think hiyo ndo ilikuwa journey yangu.
Okay, ndo wewe hapo ndo kaponea ukaanza kujifunza zaidi the martial arts, mixed martial arts.
Eh, yes. Sana sana nilikuwa nafanya jiu-jitsu. Mimi niliona ngumi sijui, lakini nataka nikupeleke chini, nataka nikukabe, nataka nikuvunje mkono. Hivyo vitu vilikuwa vinanivutia sana.
Hey.
So alafu nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja anaitwa Jocko, ametoka huko America. Zamani alikuwa anafanya, alikuwa ex military, right? Sasa yeye alikuwa anasema, okay, kama unataka uwe kama silaha, unaweza kujifunza uwe na visu na nani na bastola, hiyo inaweza kusaidia. Hiyo ni cha tano. Cha nne, jifunze boxing. Ya tatu, wrestling. Ya pili, kickboxing, Muay Thai. And his number one recommendation was jiu-jitsu. So I was like, ah, kama jiu-jitsu ni cha kwanza, kuna gym hapa Tanzania, one only gym that teaches jiu-jitsu, hebu nijifunze jiu-jitsu. And then muda napigana na watu wanafanya striking, nakuta nawapeleka chini, nawapiga, namvunja mkaba, afu jamaa yupo hivi tu, hawezi kufanya kitu chochote. So hiyo inakupa confidence.
Alright.
Yeah.
When it comes to hiyo kuvunjana, kuwekana sawa, vunja mbavu, kunakuwa na insurance
Oh, okay. Realistically hautamvunja mtu.
kwa wewe mwenyewe?
Sisi okay, mimi nilipata injuries kadhaa kwenye miaka 2, nimepata injuries kama tatu. Lakini that's because of me. Mimi, I'm very stubborn. Nikipigana, niko rough sana.
You don't like to give up.
Yes. So because of that type of fighting style, lazima upate nani hizi injuries. Nakumbuka siku moja nilikuwa najaribu kumrusha mtu, najaribu kumdondosha. Sasa yeye amenishika hapa, kanibinua, afu amenipiga chini. Hapo nimesikia nani shingo ilienda. Eh. Sasa nipo hapo chini, naomba Mungu, najaribu kufanya hivi. So
Yeye ndo anakuja sasa.
nijue kama shingo imevunjika, siwezi kufanya hivi. At least because I could move my leg, then I knew, okay, niko sawa. For 2 weeks nilikuwa natembea kama hivi, watu hawajui.
What happened to you?
Yeah, lakini you just have to be quiet, be humble.
Oh,
After 2 weeks nimerudi tena mazoezini, tunaendelea.
okay.
That's the reality of the sport.
All right. Now back to the tournament ambayo ilifanyika in Uganda. Ulilipwa kiasi gani?
Ah, hiyo ni siri yangu, lakini ilikuwa sio hela ndogo.
Siri hapa eh? Hela nyingi sana.
Ilikuwa sio hela nyingi to the point whereby my life has changed.
Lakini
It was between $2,000 to $10,000.
oh, okay, sio mbaya.
Yeah, so ilikuwa sio hela ndogo. Alafu that was my first fight. Sasa hivi watu wananiona, baada ya hapo hiyo dau itaendelea kuongezeka.
Tayari wameshaanza kupiga simu.
Ndio, nilipata pambano moja Kongo, lakini huyo jamaa mwenyewe mara anaingia, mara anatoka, anaogopa kwa sababu huyu jamaa ameshinda pambano tatu, anataka ashinde ya nne aingie South, lakini kama nikimpiga hiyo chance yake ya kuingia huko South.
Mara anatoka eh. Sauzi, ndo maana anasua.
Nimepigiwa niende Nigeria, so kuna pambano zinaanza kuja, lakini Sana sana, even though sina pambano, naendelea kufanya mazoezi kama kawa. Asubuhi tunafanya mazoezi, usiku tunafanya mazoezi, the weekends unafanya mazoezi, maisha yako ni mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Now when it comes to tournaments in Tanzania, kitu gani ambacho inabidi kiwepo ili jambo liwe linafanyika, ili nyinyi ambao mnafanya mixed
Martial arts.
martial arts. Jamani, hebu subiri. Mixed martial arts ili muweze kupata pesa.
I think kikubwa is serikali lazima itambue hii kama sports, kwa sababu mpaka sasa hivi hawatambui jiu-jitsu kama sports na MMA kama sports. So hata tukisema tunajaribu kufanya hizi shows, wanaweza kutukataza. Hatuna federation yoyote because club, mpaka utengeneze federation unalazimika uwe na club kama 10 nchini. Mpaka sasa hivi tuna club mbili tu ya MMA, moja ile ya Masaka, alafu ile nyingine ya Upanga. So we're already limited by the government. Kama the government gives us space to grow the sport, it's easy kuwaita watu from all over the world waje wapambane. Sisi tuna Tushinde hela.
Tushinde hela tena.
Tuna wachezaji huko Denmark wanataka wapigane huku TZ. Kuna watu Uganda tumeshatengeneza connection, wanataka waje. Kenya tena, Kenya we're very close. Sisi tukifanyaga zile tournament zetu za jiu-jitsu hatuwalipi watu, lakini kuna watu wengi wa Kenya wanakuja, tunapigana.
Hiyo jiu-jitsu nayo ina hela.
Inayo hela, lakini sasa hivi hapa kibongobongo hamna hela. Ukienda South kuna kitu kinaitwa Submission Kings. Huko ndo unalipwa,